Hii ni wiki ambapo Wizara ya Serikali, Wizara ya Afya kunradhi, inaendeleza hamasisho kuhusiana na maradhi ya saratani ya uzazi. Na hapa studioni tuko naye Daktari Mohamed Ezi ambaye ni mtaalam katika masuala hayo ya saratani katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na maradhi haya, na kama ungependa kushiriki ama kuuliza swali, nambari ya rafa ni 22422. Nambari ya rafa ni 22422. Kumbuka mdahalo ni kuhusiana na saratani ya uzazi. Asante sana Daktari Ezi kwa kuungana nasi hii leo.
Asante sana.
Hebu tuanze na swali la kwanza, kiwango cha maambukizi humu nchini kwa wanawake katika saratani ya uzazi kimefikia wapi?
Kuna kusema kila mwaka tunapata kama wanawake 5,000 ambao wanaambukizwa na huu ugonjwa. Na kwa nchi mzima saratani ya kizazi ni wa pili, kwanza ni wa matiti. Kwa hiyo moja na pili yote inashughulikia wamama. Kwa hivyo na uzuri wa huyo ugonjwa wa saratani wa kizazi, tunaweza kufanya uchunguzi kabla hiyo watu wapate huo ugonjwa. Na kwa sababu hiyo ugonjwa wa saratani wa kizazi inachukua muda kuenea, inachukua muda mrefu sana kuenea. Si unapata mwezi mmoja, mwezi mwingine unapata ugonjwa, sio hivyo. Inachukua muda sana kama miaka 10, 15 kabla mtu asikie ako na ugonjwa.
Aha.
Kwa hiyo tunaweza kufanya uchunguzi kabla mtu asikie vibaya, inaweza kusaidia maisha yake na pia tunaweza kuokoa maisha yake kabla.
Na huu uchunguzi mtu anapaswa kwenda kufanyiwa akiwa umri gani kwa mfano?
Vile tunasema watu waanze, wanawake waanze huyo uchunguzi akiwa kama wamefika miaka 25 hadi waenda juu mpaka kama miaka 65 mpaka hapo. Inategemea ile uchunguzi unafanya. Kuna uchunguzi ya pap smear watu wanafanyanga, hii inachukua wanafanya kila baada ya miaka miwili mitatu. Na ile inategemea vile wanafanya uchunguzi wa kwanza walipata nini. Kuna zingine zimetoka saizi zinaitwa HPV testing. Okay? Hii ni tofauti kiasi. Hii kama watu wanafanya hiyo, kama iko sawa mara ya kwanza, pia wanaweza kufanya hiyo baada ya miaka 5.
Na tofauti kati ya vile zinavyofanywa.
Tofauti hasa ni ile za pap smear, inategemea uenda hospitali ama clinic, uangaliwe na nurse, akuangalia angalia kwa ndani, anachukua sample kidogo ya kizazi na anapeleka kwa ibara kupima. Sasa hiyo za HPV testing sasa hivi imekuwa unaweza kufanya huko nyumbani pia. Kwa unaenda unakaa kwa choo yako, unakalia, unaingiza, kuna spatula unaingiza huko ndani, unachukua, unafunga, unapeleka hiyo ubara. Lakini hiyo ya kufanya HPV ni test mpya. Kwa hiyo hakuna watu wengi hawajui kuhusu kwanza, na hospitali wengine hawana hiyo test ya HPV. Kwa hiyo wengine pia wanafanyanga pap smear. Lakini ni muhimu wafanye aidha HPV, muhimu sana, uzuri ni kufanya mbili pamoja, lakini kama una uwezo lazima ufanye moja.
Na mtu ambaye amesikia sasa kuhusiana na kuwa kuna hii nyingine ya HPV testing, kusema kuwa anaweza kujifanyia mwenyewe nyumbani, je, ataweza kufikia na kupata ile sampuli ambayo daktari atakuwa anahitaji?
Vile ile kitu imetengenezwa ni kama kijiko. Kijiko nyembamba kabisa, unaweka huko ndani, unavuruta tu. Ni vile imetengenezwa inafanya mtu apate zile sampuli ambayo inahitaji.
Na nadhani inaweza kuwa bora zaidi hususan kwa wanawake ambao wanaweza kuwa wanahisi haya kwenda hospitalini ili daktari aweze kutoa sampuli hii.
Kwa hiyo inaweza kusaidia wana wengine wako na hofu ya kwenda hospitali, wako na hiyo daktari atafanya nini. Kuna wengine pia hasikii vizuri kama watu wanawekanga wanaangalia huko chini sehemu ya nyeti. Kwa hiyo unafanya kwa chumba yako, hakuna mtu, kwa comfortable, unaweza kupeleka hiyo sample kwa ibara.
Na huwa inasababishwa na nini? Kwa sababu kuna wengi ambao huwa wanasema ni maradhi yanayotokana na wanaume.
Sio hiyo ugonjwa wa saratani wa kizazi inaambukizwa na viini vinaitwa human papilloma virus. Sio HPV inasimamia human papilloma virus. Ni viini unaambukizwa sana na mawasiliano ya ugono.
Okay? Sio kama mwanaume anapatia mwanamke, hiyo viini pia mwanamke anaweza kupatia mwanamume. Okay? Na kuna ni hiyo viini kila pahali na kila mtu ambao anapata hiyo, lakini mwili inajaribu kutoa kuishi, anafanya mwili inajaribu mtu apone na hiyo ugonjwa mwenyewe, sio madawa, lazima apewe madawa. Okay? Kuna aina nyingi za hivi viini, lakini kuna viini aina mbili ya hiyo HPV ya 16 na 18. Hii viini mbili zinafanya asili 70 ya ugonjwa wa saratani wa kizazi.
Aha. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na viini vya HPV lakini visiwe vile ambavyo vinasababisha saratani ya uzazi. Aha. Na wakati mtu ambapo anaenda kufanyiwa uchunguzi, umesema kuwa baada ya kufanyiwa uchunguzi unaweza kuambiwa ukae miaka miwili mitatu kabla, lakini kuna wengine wanaambiwa waende mara kwa mara wafanye uchunguzi kama kwa mwaka mara mbili. Ni kwa nini?
Hii inategemea kwanza ile uchunguzi walifanya mara ya kwanza ulionyesha nini. Vile nimesema hiyo ugonjwa inaenekea polepole. Kwanza inaanza kwa sehemu kadogo sana, haiko mbaya sana. Kwa hiyo inasema ugoje, na wengine watu pia wanapata ugonjwa ingine kwa hiyo sehemu za kizazi ambao sio lazima ya saratani, lakini inaweza kuaffect result. Kwa hiyo wanasema wache tutibu hiyo ugonjwa ingine tujue kama uko na zile ugonjwa hasa. Kwa hiyo wanasema kuja mara kwa mara kama miezi 6 baada ya miezi 6. Kwa hiyo kukuja mara kwa mara inategemea vile mara ya kwanza walifanya ilikuonyesha nini.
Na ile hamasisho ambayo imekuwa ikiendelezwa sio tu na serikali lakini pia mashirika yasiyokuwa ya serikali. Je, kwa mtazamo wako unaona kama inatosha? Kuna wanawake wengi zaidi ambao wamekuwa wakijitokeza kuweza kuchunguzwa kama wako na virusi hivi?
Sijashika simu swali lako.
Nasema kumekuwa na kampeni mbalimbali za serikali na watu wengine wakiwa wanaeleza wanawake kuwa kuna maradhi fulani na ni maradhi ambayo iwapo yanagunduliwa awali itakuwa bora zaidi. Hii hamasisho imetosha kuwavutia wanawake zaidi kwenda hospitalini kupimwa?
Hizo kampeni zinategemea kwa mwezi, kwa kusema ya matiti inafanyia Oktoba, ya saratani ya kizazi inafanyia Januari, haitoshangangi. Hiyo lazima ikuwe kitendo ambayo inaendelea kila wakati. Sio unaamuka siku moja, sasa mwezi wa Januari itafanya hiyo, baada ya Februari umesahau, unaamuka tena Julai unasema nitafanya hiyo tena. Hiyo lazima iendelee kila, ni kitendo ambayo ni kila siku, kila mwaka, kila. Na sio lazima watu washikilie majini tu, lazima waende huko vijiji waongee na wanawake huko, waelezea umuhimu wa kufanya hiyo test na vile hapo ndio inaweza kusaidika sana.
Kuna mmoja hapa ameanza na swali kuhusiana na kuwa jinsi ulivyosema kuwa huu ni ugonjwa ambao unachukua muda mrefu kabla ya dalili kuweza kuonekana. Mtu anaweza kujua mwenyewe?
Mtu hawezi kujua mwenyewe. Na wakati mtu anaona mwenyewe kuna shida, inamaanisha hiyo ugonjwa imeenea pahali pengine, imekuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo tunafanya hizi uchunguzi kabla, kwa sababu wakati mwingine huo ugonjwa mtu hawezi kusikia yoyote. Na kama mtu anasikia chochote, wengine wanasikia kama kuna damu ambayo imetoka katikati ya mwezi, ama wengine wanasikia uchungu wakati wanafanya mapenzi, ama unaona damu baada ya mapenzi. Hii kama unasikia kitu kama hii, inamaanisha hiyo ugonjwa tayari imeanza kuenea. Kwa hiyo muhimu sana ufanye hizi uchunguzi kama hujasikia chochote. Kwa hiyo mtu hawezi kujua kama kuna hiyo ugonjwa.
Kwa hivyo kabla hujaona dalili, maana ukianza kuona dalili itakuwa mambo yameshaharibika.
Kuna dalili mambo tofauti.
Haya, kuna mwingine hapa anauliza kama matumizi ya kiwambo au coil ya kukinga kupata ujauzito, je, inaweza kusababisha kupata?
Hiyo utumiaji wa coil hawezi kusababisha saratani wa kizazi. Hakuna uhusiano yote wa coil na saratani wa kizazi. Vile nimeambikia hiyo ugonjwa ni kama mtu anaambukizwa malaria, anaambukizwa na viini. Kwa lazima muhimu mtu ajue vile anajizuia apate hizo viini. Hii ndio ni muhimu sana.
Kuna mwingine hapa Bado mwingine anauliza mbali na hizo dalili za kwa mfano kuona kama damu inatoka na sio wakati ambapo mtu alikuwa anatarajia hedhi, kuna dalili zipi zingine ambazo zitamfanya mtu ajue kuwa labda na huu ugonjwa na umeenda mbali?
Wakati wengine wanaona damu, wanasikia uchungu wakati wanafanya mapenzi. Kuna wengine wanasikia uchungu kwa sehemu ya chini haiishi. Kuna wengine wanapata shida kwa mkojo, wanaenda kwenda kojoa nyingi, wanasikia uchungu kwa kojoa. Na kuna wengine pia kama imeshaharibika sana, wanaona kama kitu inaanza kutoka huko sehemu ya chini. Hapo inamaanisha kwa hiyo ugonjwa imeenea mbaya zaidi.
Kitu kama nini kwa mfano?
Kama wanaona kama kuna nyama inaanza kutokea huko chini, haina maanisha hiyo ugonjwa imeenea mbali sana.
Aha.
Na pia kama ugonjwa inaendelea kuenea mbali, matibabu inakuanga gumu zaidi, na pia kuokoa hiyo mtu inakuwa ngumu pia.
Na pia kuna haya maradhi ambayo huwa yanajitokeza mara kwa mara hususan kwa wanawake, urinary tract infection, yani maambukizi ya njia ya mkojo. Ukiwa unapata hiyo mara kwa mara inaweza kuwa mojawapo ya dalili.
Hii mojawapo ni dalili kupata mara kwa mara. Kama unaona hiyo mkazi wa mkojo haiishi, unatibu, unameza madawa, baada ya wiki mbili wiki inaanza tena, lazima uende ufanye uchunguzi zaidi kuona kama sio lazima ni huo ugonjwa, lakini kuna magonjwa mengi ambayo yanafanya mtu apate hiyo infection kwa urine mara kwa mara, na moja yao ni hiyo ugonjwa pia.
Kuna mwingine hapa ameuliza kama kuna athari zozote ambazo zinatokana na kwenda kupimwa mara kwa mara. Maana kama ulivyosema kuna wale ambao wataambiwa baada ya miezi 6 rudi tena. Kuna wale wataambiwa baada ya miaka 3 rudi tena. Lakini mtu akiamua kuwa kwa hiari yake mwenyewe aende akafanyia uchunguzi kila mara, je, anaweza kupatikana na athari yoyote?
Hakuna hatari mtu anaweza kupata, ni ile hatari atapata ni labda uchungu kidogo sana ambayo inaweza kaa madakika chache zinaishi. Mengi wana hatari ni kwamba ni mtu wengine wanasikia tu haya tu, hakuna ingine. Kama wanafanya pia hiyo uchunguzi sio masaa ama ni dakika pia dakika 5 hiyo unafanya unatolea. Pia watu wengine pia hawajui imefanyika tayari.
Lakini kwa wale ambao kwa mfano wanawake ambao wanatoka dini fulani ama tamaduni fulani ambapo huo uchunguzi wenyewe mtu akifikiria anaona kidogo kama inamtia aibu, hawa watu kama hawa wanaweza kuhamasishwa kivipi ili waweze kujitolea kwa hiari?
Kusema hiyo uchungu nasema sio ile uchungu sana unasikia, ni kama umekaliwa na mdudu. Hiyo tu uchungu inaisha tu. Wengine hawajui ile tu discomfort watu wanapata wakati wengine. Lakini wakati wengi hakuna matatizo adhiri mtu anapata.
Na ni rahisi
Ni rahisi sana.
kumshawishi mwanamke ambaye anaamini kuwa kama ni kufanyiwa mambo haya ambayo yanahusu sehemu nyeti, inapaswa kuwa wakati tu kama anajifungua, wakati mwingine anaona kama si sawa. Ni rahisi kumshawishi mwanamke kama huyo?
Hapo ndio ni sio rahisi sana. Kama hiyo uchunguzi tunafanya mtu anasikia vizuri. Kwa hiyo mbona anafanya hivyo na kuchungulia sehemu yenyewe tu watu wako na aibu, wako na ile ai hapo lazima sio mimi. Kuna wengine watasema kwamba kuna daktari wa mama ambaye anaweza kuangalia. Na pia kwa hivyo unataka kuongea na hao wa mama, sio lazima uende kwa daktari. Pia nasi ambao wametrain, wamepata, wanajua kufanya kitu. Hapo huku Kenya hiyo uchunguzi sana zaidi inafanyika na nurses, sio pia sio daktari hasa.
Kuna mwingine hapa anasema kuwa kuna wanawake wengi ambao kuna ile side effect ya kutumia mbinu za kupanga uzazi kama spotting. Utajuaje kuwa ile spotting uko nayo labda ni athari za kutumia mbinu za kupinga uzazi ama ni spotting ambayo inatokana na cervical cancer?
Kusema hiyo kama kuna zile spotting ambazo hatari za dawa za kutumia kwa hospitali wote, kama kabla mama anaanza hayo madawa wanaenda huyo uchunguzi, wanaangalia, wanafanyia pap smear. Hii ni vile inatakikana kufanyika. Kabla unakuja kwa kuuliza mambo ya kupanga uzazi, nitapima wewe, nitafanya hiyo pap smear, nijue namna gani.
Sasa nikaona hiyo pap smear imekuwa vizuri na unaanza kumeza madawa. Baada ya miezi moja unaona hiyo spotting, utajua ni hayo madawa tu. Lakini kama unastawishi sasa hiyo spotting namna gani, tunaweza kusimamia madawa, tunaweza fanya uchunguzi tena tuangalie namna gani. Na vile hiyo ugonjwa inaanza polepole, sio miezi moja hakuna miezi ingine utapata nayo, sio hivyo. Inaanza polepole.
Na kuna hii chanjo ambayo serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikihamasisha na kusema kuwa watoto waweze kupewa chanjo hii, hususan watoto wa kike, ili kuweza kuzuia wao kupata maradhi haya katika miaka ya baadaye. Lakini kuna wale ambao watauliza, je, wanawake ambao ima hawajaanza kushiriki ngono au wanashiriki lakini baada ya kufanyiwa uchunguzi hawajapatikana na virusi hivi, je, hawa wengine wanaweza kupatiwa chanjo pia?
Naam, hawa ndio pia wanaweza kupatia chanjo. Vile tunapatia sasa kike wa miaka 10 na hapo miaka 10, 13, kwa sababu hawajaanza hiyo mawasiliano ya ngono. Okay? Kwa sababu hiyo ugonjwa inaambukizwa na mawasiliano ya ngono. Lakini kama huko kwa pahali pengine kama Australia, Amerika, wote wanapata mpaka miaka 45 hapo. Sio lazima uchunguzi kuwe hakuna shida. Pia kama wako shida kidogo wanapea hiyo mchanjo ya HPV. Kwa sababu inakusaidia mtu asipate hiyo ugonjwa wa saratani wa kizazi.
Lakini sasa hivi inaonekana ni kama kana kwamba ni watoto peke yake wanaambiwa wafanye, ama ni kwa nini wanawake hao wengine wakubwa?
Kwa sababu unajua serikali pia inaangalia ni vile, yani, ni programu gani watafanya italeta manufaa zaidi kwa wote. Ni rahisi kusema watoto kwa sababu watoto pia wanaenda chanjo, wanaenda shule, wanaweza kupata mtoto akuja kufanya hiyo piga chanjo. Okay? Nasema ni chanjo ya mtoto tu. Okay? Lakini kupata watu wakubwa hawana saa ya kupenda kupiga hiyo chanjo. Kwa hiyo serikali haijaweka kwa hiyo wa chanjo kwa serikali. Serikali imeona kwamba itapata manufaa zaidi kama wanapatia watoto. Na pia huko pale nilianza kwa watoto wakaona iko na manufaa mengi, sasa walianza na watu wakubwa. Kwa huko kwa Australia vile wao walianza hiyo chanjo karibu miaka 10, miaka 5, vile wanaona wataweza kufanya hii ugonjwa ishe kabisa huko Australia. Kwa sababu
Kwa hivyo wao walianza mapema. Haya.
sisi tunaanza saa hii, na pia huko Australia walianza kwanza na watoto, wakaleta hiyo sasa kwa watu wakubwa.
Aha. Hebu sasa kabla ya kuendelea na yale maswali ambayo yanazidi kuingia hapa, tuweze kumsikiza Enoch Muswi ambaye pia amefuatilia tu kampeni hii inaendeleaje katika eneo alipo.
Sana kutoka studio hapo Nairobi, huku dunia ikizingatia mwezi wa Januari kama mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu kansa ya uzazi ama cervical cancer. Tumepata fursa ya kuongea na Dr. Sharon Mweni ambaye ni daktari katika hospitali ya kansa hapa Machakos. Haya ndiyo maoni yake kutoka hospitali ya Machakos.
Kujua saratani na uzazi. Kwa hivyo kama Cancer Care Center Machakos, huu mwezi wote tumekuwa na activities tofauti za kuwajulisha community na watu huko nje kuhusu saratani ya uzazi. Tumekuwa na health education ambao ni masomo ama mafunzo tofauti tofauti ya venye mtu anaweza jikinga na huu ugonjwa wa saratani ya uzazi. Na pia kuko na activities zenye tunafanya huko mashinani kwa sub county zetu tofauti, ambayo tunakuwa tukiacha mafundisho pia tunafanya screening ambao tunapima watu. Hapa Machakos Cancer Care and Research Center, mtu akikuja pengine ni mwanamke ambao kuna dalili tofauti tofauti, ambao dalili moja utaona ni mwanamke pengine ambaye ashafika menopause ama ile damu ya kila mwezi haitoki, alafu all of a sudden aanze kutoka damu. Hizo ni dalili ambazo inaweza kuwa ni huo ugonjwa. Kwa hivyo akikuja hapa Tunakuwa tuna vipimo ambazo tunafanya, kimoja tunaita pap smear, na hiyo pap smear ikionyesha iko na shida, tunafanya vipimo zaidi ambayo ni biopsy. Tunachukua kinyama kwa hiyo shingo ya uzazi na tunapima na itatuonyesha kama iko na hiyo saratani ya uzazi, alafu tunafanya uchunguzi zaidi. Kwa hivyo mgonjwa ambao kuna hiyo shida akija hapo, tukipatikana ni mwanzo, ni early stage, kambe ni stage ya kwanza, then inaweza tibika, inaweza enda upasuaji na itolewe. Lakini kama itakuwa iko hizo stage zingine ambazo ishapita, then pia kuna matibabu ambayo hapa tunapeana chemotherapy ambayo ni dawa za kansa, na pia tuna kama imefika kiwango ambayo itahitaji radiotherapy ile kuchomwa na hiyo mionzo, then tuna refer, tunampeleka mgonjwa kama Kenyatta ambao ndio level 6 our referral point.
Huyo alikuwa Dr. Sharon Mueni kutoka hospitali ya Machakos kitengo cha kansa. Nikiripotia Citizen TV kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana. Niko katika hospitali ya rufaa ya Moi ambapo nimeweza kuzuru tu kuweza kuzungumzia swala la saratani ya kizazi. Mwaka uliopita shirika la World Health Organization, ukipenda shirika la afya duniani, liliweza kutoa tu ripoti kwamba wanawake 33 kati ya laki huweza kupata maambukizi ya ugonjwa huu na wanawake 22 kati ya laki huweza kufa kila mwaka kutokana na ugonjwa huo. Na nimeweza tu kuzuru eneo hili niweze kupata tu hisia kutoka matabibu au wataalam ambao wanashughulikia ugonjwa huu, niweze kusikia wana yepi ya kusema.
Kansa ni ugonjwa ambao unaletwa na utumiaji wa vyakula vyetu ama vile tunavyojiweka, na pia kwa kukosa kutoenda hospitali mapema ndio tunachelewa kujua tunaugua maradhi gani. Kama mamangu yeye alipoanza kuugua, tulikimbia tukitafuta ni ugonjwa gani. Mara ya kwanza tuliambiwa ni moyo, ila kuenda kwa vipimo. Mara ya pili tukaambiwa kwamba anaugua kifua kikuu, tukaambiwa ni asma. Mimi sikuchoka kuangalia ni nini mamangu anachoumia. Kaambia mama, lazima twende hospitali. Hii mambo ya kwenda makemist wapi wapi tuache, twende hospitali na tuangalie daktari gani mwenye anaweza tuambia ni nini haswa unaumia. Mimi langu kwa jamii yetu, watu wasikatae kwenda hospitali. Unaposikia vibaya, nenda hospitali, tafuta daktari mwenye anastahili kujua haswa ni ugonjwa gani uko nao.
Hakuna wiki itapita kama hatujaona wagonjwa watano kwa wiki moja. Na wale ambao hao ni wale ambao wamekuja tukawaandikisha. Je, wale ambao wengine wako kwa wodi, naona wengine wako manyumbani, wengine wako mbali. Sasa ningependa tuliangalie vile sasa hivi kwenye nini Kenya yetu hii watu wameanza kuamka na kusema kwamba hii ni janga. Janga ni kweli.
Imani potovu, tuseme kuna wengi wanakuja wanafikiria kuna kansa ni uchawi ama mambo ya kifamilia, labda mtu wa familia ndio amesababisha, labda mtu mkorofishana na mtu kwa familia anasema amemwendea kwa mchawi, kitu kama hicho sana sana. Na pia wengine wao wanakimbilia kwa kanisani wakisema ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa yale maovu ambayo walifanya kale.
Naam, hizo tu ni baadhi za hisia kutoka kwa matabibu na wataalamu wa kiafya kutoka hospitali hii ya rufaa ya Moi, na wameweza kusema imani potovu kati ya wakazi wengi kutoka eneo hili ndio ambayo imeweza kuchangia wengi wao kuja katika vituo hivi kama hali yao imeweza kudhoofika kitambo, ila wameweza tu kuwaomba ambapo ikiwa hawajihisi vyema waweze kufika katika vituo hivi ili waweze kufanyia uchunguzi zaidi. Nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Keith Simiyu.
Asante sana Keith kutoka kaunti ya Taita Taveta, naye Enoch Musi kutoka kaunti ya Machakos. Daktari, kuna swali moja tu ambalo limeulizwa hapa mara kadhaa kuhusiana na kama mtu amegunduliwa kuwa ana hii saratani, tiba iko vipi? Na je, mwanamke anaweza kupata mtoto?
Tiba ya hiyo ugonjwa inategemea vile stage mgonjwa imekuwa nayo. Okay? Kama kuna stage ya awali sana, stage 1, hapo tunaweza kufanya upasuaji kutoa, na yule inategemea ni namna gani. Kuna wengine ambao imeanza tu saa hii tu, ambao tumeshika kufanya hiyo pap smear, tunatoa hiyo nyama kidogo, inaweza kukua tumemaliza na mgonjwa. Lakini kama tuko stage ya mbali, pia upasuaji haisaidii sana, tunafanya radiotherapy, tunachoma hiyo pale ili zile cells ziishe.
Sasa kama tunafanya upasuaji, mara nyingi watu wanatoa pia mfuko ya mtoto. Okay? Lakini kuna wengine ambao wamama wengine ambao wanahitaji mtoto. Wanafanya upasuaji ingine tofauti kiasi, lakini kuna outcomes kwa vile vile tu ile wanaweza kufanya hiyo mama anaweza kupata mtoto. Lakini hiyo yote inategemea vile stage ya hiyo saratani imekuwa gani mwanzoni.
Na wakati ambapo mnakata kidogo tu ya hiyo nyama ya mlango wa kizazi, je, inakuwa tena jinsi ambavyo kuwa mtu akiwa mjamzito haitafunguka?
Vile sasa inategemea kama tunafungua hapo tunakata kidogo na mama anapata mjamzito, lazima afuatilie daktari wa mama kwa sababu hakuna hiyo risk ya kupoteza mtoto. Hii inaweza kufunguka katikati ya mjamzito. Kwa hiyo lazima afuatilie na daktari. Kama daktari ataona kama kuna shida hapo, anaweza kushona hiyo hapo karibu kabla ifunguke.
Haya, asante sana Daktari Mohamed Ezi akiwa anatueleza tu maswala kadha ya kadha ambayo tunapaswa kuangalia ili kuweza kujiepusha na saratani ya uzazi. Ni mara ngapi unapaswa kwenda kufanyiwa uchunguzi na kwa nini kuna umuhimu wa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili uweze kujiepusha na maradhi haya. Na pia kuna swala ambalo limegusiwa hapo kuhusiana na lishe. Daktari alikuwa ananieleza awali kuwa lishe ni swala ambalo liko katika afya, ni kuwa ni ugonjwa wowote ule ambao unahitaji kuwa maisha yako uishi kwa njia ambayo hutadhuru mwili wako. Lakini hivi punde Mwanahamisi Hamadi atakuwa anaingia pia na mtaalamu mwingine ambaye atakuwa anatueleza tu kuhusiana na vyakula vipi ambavyo tunapaswa kuangazia wakati ambapo unajaribu kujiepusha na maradhi haya na pia hata baada ya kupata kama una maradhi haya.